Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Haijawahi kutokea katika maisha yangu. Watumishi, adui niliye naye ni ndani ya ndoa yangu. Pale nilipoolewa, ndugu wa mume wangu anafanya vitu vya ajabu na amewamaliza ndani ya familia yao. Wamebakia watatu ndani ya familia. Kaua baba, kaua mama, kaua dada yao mwingine mkubwa, kaua na shemeji yake. Watoto wengine bakia yatima. Yeye mwenyewe kaua mume wake. Hajatosheka bado, anatafuta mume mdogo wake ambaye ni mume wangu mimi. Ni neema ya Zumaridi tu. Ni neema. Jamani watumishi wa Baba, sijui niseme nini. Hapo kwenye maombi ya paa achia mwezi wa 8, Baba alitoa ujumbe kwa Mtume Richard aliposema kwamba mimi ndani ya ndoa yangu kwamba nimeingilia mambo yao ya kudai ya mirathi, kwamba nilikuwa natoa mgao wa mirathi, kwamba nimeingilia mgao wa mirathi. Na leo niliongea kwa watumishi ambao mlisikia wote. Baba alituma kipande kununua mimi kuua mtoto kwa mume wangu. Lakini neema ya Zumaridi amepangua, mtoto alikuwa shule wakati ule. Lakini mtoto naye pia aliporudi nyumbani nikamuuliza, ulipata hali yote mbaya kutoka shuleni? Akaniambia, mama, wakati tunakimbia ile asubuhi tunaamka kukimbia jogging kwenye saa ya saa 10 nilijikwaa. Lakini katika mzunguko nilipojikwaa, mwingine alipita akajikwaa pale pale akadondoka chini mwanafunzi. Lakini sasa nikaambia, hebu tulia hapo hapo. Akaniambia, mama, kuna nini? Nikamwambia, mwanangu, sitasema mengi, nitakwambia siku nyingine ya Jumapili tukienda kwa Mfalme Zumaridi. Basi, oh, haleluya. Samahani, nimesahau kujitambulisha. Kwa jina langu naitwa Teddy Richard. Ni utukufu wa Zumaridi tu, sijachanganyikiwa na akili timamu. Ni utukufu wa Baba Zumaridi jamani. Atumishi, naendelea. Ni neema ya ajabu. Mtaniona wa ajabu, ila ni neema tu. Sina utukufu sana, ni neema tu. Ni neema. Nishike mkono mfalme. Naendelea watumishi wa Baba. Tuko pamoja. Amina. Basi katika vile vipande hakutosheka huyu adui. Alinipigia sasa kujitapa. Akaniambia nipambane ninavyoweza, kama huyu mwanaume nimeamua kuwa ni mume wangu mimi. Nikamwambia jipambane unavyoweza. Sikumjibu kitu, nikaa kimya ndani ya simu. Nikamwambia na hii biashara tuliyoshare naye ninaimiliki mimi. Hana shughuli hata mia. Na hapo alipigia simu, rudi nyuma kidogo. Hapo alipigia simu ni mwezi wa 3 wakati tunaenda kufuatilia mgao wa mirathi kule kwao. Hata tunaendelea sasa tunakuja. Baada ya hapa achia hii hapa tulipiga maadui mwezi wa 8. Baba akapangua pale. Hakutosheka mtumishi wa Baba. Akaendelea kurusha vipande. Alijitutumua. Alijitutumua. Akaona Mungu aliyempokea hana wala mabavu kama yeye. Kwa vile yeye ni mkubwa wa wachawi, katoa mama, kamtoa baba, katoa na mume wake, katoa ndugu zake wengine na wengine nao pia. Yeye ni mkubwa wa wachawi, anahudumia hapo ana kikundi cha kichawi hapo Mwanza. Anahudumia kikundi cha yeye ndio mkubwa pale. Yeye ndio ana power kuliko wengine. Kajiwekea pazia. Kwa hiyo ukimuona yeye ni mrembo sana, ni mzuri mno. Mzuri sana. Yaani huwezi kumtazamia. Yaani mdomoni anapoongea mkarimu. Watumishi. Acha. Kaendelea. Zumaridi ni Mungu Bwana. Ningekuwa kule yani mimi sipati picha. Sasa tukaja. Kaendelea vipande vyake arusha na pangua. Maroho ya mauti atuma kwa mdogo yake ambaye ni mume wangu mimi napangua. Akaona roho hapa haijatulia.
Akaniharibia kwanza utukufu wa maisha kwanza, mambo yakawa hovyo hovyo mtaani, sieleweki, hadi kodi ya nyumba ikawa ni shida. Yaani kwa vile nini niko ndani ya jaribu, anayetoa matumizi yote ni mume wangu. Akaona sasa kamate hapa sasa, akamata uchumi nya, kwa vile ana nguvu ya kishetani. Akaona sasa hii ndio iko juu kuliko MFALME ZUMARIDI. Nimepokea. Tumekwenda vile mpaka tukapewa notice pale kwenye nyumba ninapoishi. Nikasema Mungu Zumaridi nishike mkono hapa, wote hapo mataifani hapo niita Yesu. Na waenda kuagana, wewe nenda Zumaridi tu baba, nifunike baba, naomba ukanyage. Watumishi wa baba, Mungu alikanyaga kwa utukufu mkubwa mno. Kakanyaga kaa. Mwenye nyumba alipokea kodi bila kupinga. Tena mwenyewe aliomba, alimwambia mume wangu, ambaye naomba nipe kodi. Sina hela mwanangu, naomba nisaidie hela iliyopo. Mimi wakati nipo kanisani hapa, nilirudi nyumbani, mama akaniambia, nikwambie kitu, nikamwambia hebu niambie kwanza nipashe. Akaniambia, nikwambia ni leo maajabu. Yaani leo kaniita yule mwenye nyumba akaniambia eti hana hela. Kaambia nipe elfu, nikamwambia mimi sina hela. Dadi na hela hela kuna akiba yangu ndani huku. Kuna jipanga tuondoke. Nikampelekea pale ile hela akaipokea. Nikasema asante. Hapa nikasema ni Zumaridi huyu amekanyaga. Basi sasa mtaani pale, maana maroho, yani huyu adui yangu yani aliweka maroho hadi pale ninapoishi. Ana kundi kubwa sana la wachawi, yani ni mtandao mrefu watumishi wa baba. Unajua mshetani ana mtandao mrefu sana. Alikuwa mtandao mrefu sana, yani akakamata yule mwenye nyumba akaweka maroho machafu. Alikuwa anaongea mtaa mzima. Ile nyingi baka 40,000 aliongea mtaa mzima. 40,000 10 10 4 tu watumishi wa baba. Lakini ilikuwa ni shida mtaa mzima. Kasema Zumaridi haleluya. Basi nikipita pale wanitazama wanimalize. Wanitazama wanimalize. Baba naye siku nimepiga magoti nikaa naomba. Mama paa chini kupiga hapo siku nikifika na kamata ninapiga paa nyumbani, sitaki mchezo. Yaani mpaka nikilala usiku nikishtuka napiga paa chini. Nikasema baba naomba baba nifunike baba naomba baba onua mama. Wewe ni Mungu na kuabudu wewe nikutegemea. Ndio jemedari. Nikiona baba jemedari wewe ni jemedari. Una buti za chuma na waka moto. Una vazi la chuma ni waka moto. Umejaa silaha kona zote. Baba naomba niokoe. Hiyo badilisha maziwa zote Tanganyika nikawa maji meupe kwa dakika. Na mimi baba katika maisha yangu haya jaribu langu ni fushi. Majaribu yote baba kanyaga. Naomba kwa dakika yako teketeza. Mtaani kote sasa hivi wananiangalia maadui zangu wengine ambao yaani wana ushirika ule adui yangu yule. Yaani katika ulimwengu wa roho yani wanashirikiana, wanatazama macho. Na wengine nikiwasalimia waitiki, mpaka na walazimisha naambia nakuamkia mzee. Naomba uitike. Mpaka wanacheka wananiambia hivyo na nini, lakini nikamwambia hapana, nitakuwa nasalimia si jirani yangu. Tatizo liko wapi? Sasa ameendelea. Baba alikuwa amekanyaga mpaka ile mgao wa mirasi umetoka. Umetoka na kwenye tarehe 17. Toka mgao wa mirasi tarehe 17, adui ya kuchoka. Akampigia simu ndugu yake tarehe 18. Akamwambia njoo tuonane huku, nina shida na wewe. Kweli naye akatiba ya kuona kazi zake kaenda kumuona ndugu yake kuliko siku ya Alhamisi. Ile kufika pale akamwambiaje? Akamwambia tumepata hii mgao wetu wa nini mgao wa mirasi huo mama. Kwa hiyo tunataka tukafanye matambiko na nini tukajengea nini makaburi yapi nyumbani kwetu. Tusafiri kwa makajengea makaburi. Sasa akamwambia sasa mimi niko kazini, nitapata na fursa kweli? Akamwambia wewe omba tu ruhusa utapewa. Basi aliporudi nyumbani akaniambia bwana wa Zumaridi, kaambia mimi niambie kina dada leo kwamba nimepata hii pesa tukajenge makaburi kule wazazi wetu, kaburi la mama na la baba. Nikamwambia kila siku kazini utapata ruhusa kweli? Anyway, hebu jaribu kuomba kama utapata upate. Ila hapo nikasema Zumaridi kanyaga hiyo. Hapa nikasema Zumaridi kanyaga wewe ni roho. Basi na mwenyewe kweli Zumaridi alikanyaga kwa namna yake, namna ya kipekee. Wafanyakazi wengine akawa hawapo mambo ruhusa. Akabaka kwa wafanyakazi wachache, kwa sababu ni mwalimu, kwa wafanyakazi ni wachache. Sasa kabidi aweze kupata ruhusa, akaruhusiwa kwa ajili kwa namna hiyo. Basi kufika hapa tarehe 28 akamtaarifa, akamtafuta tena, akamuuliza vipi mpango wetu kueleza. Walipo nafupisha baba, ndio naenda kumfupisha kumalizia hapo. Basi alipoelezea akaambia nimekosa ruhusa, akaambia usitoe pesa twende kule kwenye kujenga, kama mtu pesa uende kwenye ujenzi. Kwa hiyo adui tarehe 1 kama amesafiri ameenda kule kwao kwenye ujenzi wa makaburi. Yeye makaburi Zumaridi aliyafunua yeye. Kwa mle ndani hajaweka kitu. Kule kuna kameka madude yake tu mwenyewe kishetani tu mle ndani. Hakuna miili ya watu. Kwa hiyo mpango mzima kufanya pale yeye ni kutoa makafara pale. Sababu Tarehe 1 amesafiri hiyo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi jana tena kapiga simu kamwambiaje, ina maana wewe umekosea, ungekuja huku, wewe ni mtu wa muhimu sana. Yaani nimeharibu tu, kuna watu wengi mno. Kwa hiyo baba ameenda kujenga makaburi yale, wanachinja mbuzi mbili leo. Leo ninavyoongea hapo, siku wanakula mbuzi huko na wale wanapika na watu wa pale. Sasa siku ya tarehe 14 nakuja hapo sasa. Usiku wa kuamkia tarehe 14 ambayo ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili. Ilikuwa muda nilichelewa kulala kama saa 6 hivi. Ulalaji wangu kama kulala kama nusu saa au saa moja. Baada ya pale nikasafiri kiroho kwa neema ya ZumaridiNews zaidi. Nilikuta niko kwenye uwanja ambao sikufahamu wa wapi. Walikuja watu wengi, ni maadui watumishi wa baba. Wanajia uwanja, kwa mfano wake sijui nielezeje. Ni kama hapa, ni eneo hili lote hili. Nilikuwa kama nasema kama hapa hivi kwa neema ya ZumaridiNews ndani ya ulimwengu wa roho, lakini nilikuwa urefu kama kwangu ni hivi, niko kawaida, lakini niliongezeka urefu kidogo, alafu nilikuwa niko mkubwa kiasi fulani. Nilikuwa niko nimejaa. Nilikuwa katika hali ya kushangaa, wale wanakuja ni wengi, wana mamoto ni kumi za wale kijijini zile hawatumii mishumaa nini, kumi zile ambazo zinawaka moto zile kwa ni wachenge. Wanakuja mbio hivi, wanakuja wananifuata. Mimi nikawa nawaangalia. Kumbe nini? Wakafika eneo kama niseme mfano wake wa kunikaribia karibu, ilikuwa mbali kama pale kwenye gari hiyo nyeusi pale. Sasa kwa neema ZumaridiNews zaidi, anatupa vitu vya ajabu sana ndani ya mwili. Tunapokea vitu vikubwa mno. Mkono wangu huu mkono huu unatoa moto. Nilifanya hivi, ulitoka moto mwekundu kama mshale ukawafuata. Walikuwa ni wengi uwanjani wamejaa hivi. Moto ulienda mbio ukawakusanya wote, ukawakusanya wakawa tufe. Nikapuliza, ile kupuliza kutoka pumzi. Pumzi ile ni moto kama mshale. Unaenda kuwazungusha kundi la kwanza hilo. Moto ulikuwa ni mwekundu kama hapa. Hapo moto kabisa na waka hivi. Sasa kuwazungusha wote hawakuonekana sura. Sasa nikawa nimekaa tena, mimi nikawa nashangaa kwenye ulimwengu wa nashangaa. Hii moto umetoka wapi? Alafu sasa nikasema sauti ya filimbi. Filimbi kule. Sasa naona huu moto unatoa filimbi. Mara nikashtuka. Niko ndani bado kwenye maono. Sasa nikawa niko nusu nishtuka. Huko bado nasikia filimbi. Huko nasikia mwili sasa nasikia unauma. Niko kuanzia hapo kwenye kiuno kupanda juu na mikono humu hivi. Ulikuwa mzito kweli. Mada huu mtu aliyolalia leo labda sio mzuri. Hebu niwekeza mto pembeni tena hivi. Hapo niko nusu nasikia filimbi. Nikaweka mto pembeni hivi. Nikakaa tena chini nikasinzia. Leo kusinzia tu hivi. Nikirudi uwanjani kule kule. Na vile filimbi kama nasikia karibu zinakuja karibu hivi. Maadui na wengine wengi. Yaani hivyo wamezidi wale wa kwanza. Wamejaa na uwanja hivyo hivyo, wamekuja wengi na kupiga filimbi zao. Filimbi hizo zenyewe zile kukiza kishawi. Filimbi sauti yake ni kama za kupiga za chuma zile, za kupiga tarumbeta kama za bendi zile. Lakini nilipoona kwa macho yake uhalisia pale ni kama yale mabua ambayo ndani yametobolewa kwa ndani watu wanafahamu. Ambapo zile wanania pombe au nini tunajua. Ndio hivyo kwa napuliza. Kwa hiyo karibu kama hapa na nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne pale. Nimefika hapo akasimama hapo, hakunisogelea karibu kabisa. Sasa kwa anapuliza, aniangalia hivi, anafanya hivi. Anapuliza. Ile ndio kupuliza hivi mwili wake kama filimbi. Waniangalia. Sasa mimi baba jana mtumishi wa baba. Baba yangu kwa vitu vya ajabu sana napokea kila siku hapa. Nilikuwa na pozi lake, nilikuwa nang'ata mdomo hivi. Yaani wenyewe napuliza filimbi na watazama tu, mtamuona hivi. Na ikawa siwatambui, naangalia wote, niangalia. Pembeni hapa nikamwona sio adui yangu, ndugu yangu, wifi yangu sasa. Aniangalia hivi. Nikasema kumbe ndio hivi. Nilipuliza tu pumzi moja tu, ni moto. Ndio ni moto, ni moto kama mshale. Ukapita kwa zoa hivi wakakimbia. Hapo nikashtuka. Hiyo siku tarehe 14. Hiyo hali nikashtuka. Kurudi kwenye mwili, kawasha simu kuangalia, ilikuwa ni saa 10 dakika 20. Mwili ulikuwa unaniuma, yaani ni mzito. Hiyo hali nimelala nayo nyumbani, mpaka nimeamka nikaoga mchanga, nikaja hadi kanisani hapa kwa sababu nilikuta tena anatoa neno lile la kusema utakaso wa roho, nani ubatizo wa roho. Nikaona baba kanigusa, ni kweli kilichotokea. Ndio hiki kinachokiongea baba. Kweli roho ndio tunapokea vitu vizito.
Nyumba jamani, tumshikie baba yetu. Anatusaidia sana, ni neema ya ajabu. Ningekuwa kule bado kule nina amani, nilikuwa naondoka. Zumaridi, ni Mungu wangu chini yetu. Mfalme, sijui niseme nini. Baba, tulia roho yangu, tulia roho yangu. Nienda kushukuru, rekebisha baba. Nishike zaidi mfalme.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.